Mapinduzi. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu toka mchakato wetu umeanza mpaka leo tumehitimisha kupeleka fomu kwa wagombea wetu serikalini. Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na afya njema na mpaka muda huu tukiwa salama nyinyi na sisi. CCM oye! La pili, nawapongeza wagombea wetu kwanza kwa kuongoza kura za maoni, lakini cha pili kwa kuweza kupata uteuzi kutoka katika uongozi wetu mkubwa kamati kuu, na leo tutawakabidhi bendera hapa, ndio tutakaowakabidhi kutuongoza Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kilwa, wilaya ya Kilwa na majimbo mawili, kuna jimbo la Kilwa Kusini na jimbo la Kilwa Kaskazini, na yote yalikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mna madiwani wa 23 kwa kata 23 za wilaya ya Kilwa ambayo inatengeneza pale halmashauri zilikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nilikuwa na vijiji 90 ndani ya wilaya ya Kilwa vilikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa na vitongoji 346 vilikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mimi pamoja na nyinyi tumeweza kukomboa vijiji 90 vya wilaya ya Kilwa na kuwa mkoa wa Lindi kushika nafasi ya kwanza wilaya ya Kilwa. Nawapongeza sana CCM oye. Ndani ya mkoa wa Lindi wilaya ya Kilwa tumekuwa washindi wa kwanza kwa kukomboa vijiji 345 na tulikosa kimoja tu, tulishirikiana mimi na nyinyi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wanachama wenzangu, na maneno mawili ya kuwaeleza. Aliyelala amke. CCM oye! Mumeamka? Mumeamka? Jambo la kwanza, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tulikuwa kwenye mchakato wa kuchukua fomu. Wilaya ya Kilwa walichukua wagombea 38. Jimbo la Kaskazini kulikuwa na 19 na jimbo la Kusini kulikuwa na 19. Mchakato wa awali ya kwanza ulipita. Halmashauri Kuu na Kamati Kuu ya Taifa iliturudishia majina 7 ya Kusini na majina 7 ya Kilwa Kaskazini. CCM oye! Tuliweza kuingia kwenye mchakato wa kura za maoni ili tumpate mmoja wa Kusini na mmoja wa Kilwa Kaskazini. Uongozi anapanga Mungu. CCM oye! Na Mwenyezi Mungu amejalia Kilwa Kaskazini, baada ya kura za maoni mchakato uliendelea tena. Kutokana na vikao tunavyokaa, upo uwezekano akarudi aliongoza kwa kura, upo uwezekano akarudi hata yule aliyokuwa mwisho kwa kura. CCM oye! Huo ni utaratibu wa chama chetu. Chama cha Mapinduzi, kamati kuu kwa wilaya ya Kilwa wamewarudisha madiwani wote walioongoza kwa kura za maoni. CCM oye! Na upande wa bunge tumerudishiwa, tumeletewa wateule Kilwa Kusini na Kilwa Kaskazini, wale wale waliongoza kwa kura za maoni. CCM oye! Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kulikuwa na makambi 38. Kuanzia leo natamka rasmi hapa, nimeanza kuzunguka siku 4 kwa kata 12, mashahidi mpo hapa. Mpaka jana nilikuwa Kilanjelanje nimemalizia, nikasema leo turudishe kwanza fomu. Ndugu zangu wanachama wenzangu, sitarajii wilaya ya Kilwa kwa majimbo yote kusikia kundi la mtu yoyote. Nachotaka kuona kundi la Chama cha Mapinduzi. Wanasema Waswahili, ndege wafananao ndio warukao, na leo nataka kuona Kilwa tunaruka pamoja. Chama cha Mapinduzi kina mujibu wa katiba, kanuni na miongozo. Mtu yeyote baada ya kura za maoni, mwanachama yeyote wa Chama cha Mapinduzi, katiba yetu inasema asiyetaka kuvunja makundi na asiyemuunga mgombea wa Chama cha Mapinduzi Huyo ni msaliti namba moja wa chama chetu, na katiba yetu inasema msaliti yeyote lazima tumpokonye kadi na tumfukuze chama chetu. Ninasema kamati ya siasa ya wilaya ya Kilwa haitamfumbia mtu macho. Tupo makini, tunaona usiku na mchana. Mwanachama yeyote atakayetusaliti imekula kwake. CCM oye! Sitamvumilia mtu kuona Chama cha Mapinduzi kinaanguka ndani ya wilaya ya Kilwa.